I made a commitment to the people of Kenya that I will straighten this health thing because it is the one thing that today it has been impoverishing many Kenyans. In fact, statistics from the Ministry of Health ilikuwa inasema Wakenya zaidi ya milioni 1 kila mwaka wanazama kwenye umaskini kwa sababu ya gharama na kwenda kulipa madeni ya hospitali. Deni ya hospitali inafika 500,000, 1 million, 2 million, mtu anauza shamba, mtu anauza biashara, mtu anauza ng'ombe, inapotea, anakuwa maskini. So we needed to do something about it. I made a commitment that I am going to sort it out, and we are going to find a health program that is going to be universal and that is going to give every person a chance and that is not going to punish poor people. We replaced the NHIF Act with 5 new pieces of legislation to provide a sound legal framework and foundation for our health infrastructure, because health is that important to every family in Kenya. Pale shida ambayo ilikuweko kwa NHIF ni mambo ya manual things. Wakora wakawa wengi, wezi wakajazana hapo. Hata niko na rafiki yangu kutoka huko mahali mimi natoka kule Eldoret, alikuwa na hospitali hapo. Hospitali yake ilikuwa na accountants wengi kuliko madaktari, kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kujaza form ya kuclaim pesa kwa NHIF. Fake things. So tumefunga hiyo mlango, tumeweka everything on a digital platform, and NHIF, the highest registered people in NHIF was 8 million. The highest registered number of Kenyans. Today, under SHA, we have 22.5 million Kenyans registered. 22.5 million Kenyans registered. Leo, hata yule mama mboga, for the first time, anaweza kulipiwa pesa akienda hospitali na SHA if they are registered. People who would never imagine that they will be in a health insurance program. And that is why I am insisting this thing must be universal. And shortly, we are going to roll out a national program of getting every Kenyan on board. We must never allow a Kenyan to die of disease when we can treat them, and the only reason is that they cannot afford. No, we must not. Ndio tumesema hii SHA, wale wenye uwezo kama mimi na wengi wetu hapa, tutalipa kulingana na uwezo wetu. Everybody will pay in accordance with how they are assessed, their ability to pay. Wale ambao wako chini kabisa hawawezi kulipa, tutawalipia kama serikali. Yes. Yes. So that there is no single Kenyan who will go to hospital and fail to get the right treatment because of money. Elimu ni kitu ya muhimu sana kwetu sisi zote. Pale mahali mtu tajiri na maskini wanakuwa sawa ni watoto wao wakisoma. Once a child has gone to school, all our children become equal. And we must give a chance to every child to get the best education they need to. Mnakumbuka wakati wa uchaguzi tulikuwa na debate kubwa, CBC haifanyi, ma university ilikuwa karibu inafungwa, tuko na matatizo, hakuna waalimu. Ni kweli ama si kweli? That was the debate we had before the election.
So kazi yangu ya kwanza nilikuja hapa nikasema, let us put together some good professionals, people who understand the education sector. Nikawa na bahati, kuna mwalimu mmoja alinifunza university anaitwa Professor Munavu, ambaye alienda akakuwa vice chancellor, akaendelea akakuwa kiongozi. Nikamtafuta nikamwambia nisaidie, na nikaweka almost another 50, 60 professionals together, and they gave us a good roadmap, and I am on course making sure that this implemented. Ya kwanza tumenyorosha mambo ya CBC. Ilikuwa watu wanachanganyikiwa, sasa hii JSS itakuwa primary, itakuwa secondary, itakuwa wapi? We have settled and we have constructed 17,000 already classrooms. Na mimi nataka niwashukuru wabunge pia wamechangia katika hiyo harakati. We have another 5,000 that is going on. We have another 1,600 laboratories katika ile mashule ambapo haina laboratory. We are committing public money to do that. We have hired 76,000 teachers. End of this year, I will hire another 24,000 teachers to make it 100,000. By 2027, 30% of the teachers teaching in Kenya will have been hired by this administration. The highest in Kenya's history. Why? Because education is important. And we must give every child in Kenya, wherever they are, an opportunity to learn by making sure that there is a teacher. As we build the classrooms, we must employ the teachers. I have rolled out a new funding model for our higher education. Ilikuwa na turbulence kidogo, lakini we have stabilized. Why? Because it was important for us to tell each other the truth. Hakuna haja ya kuambia university tunawapatia wanafunzi, serikali italipa 80%, alafu serikali inalipa 40%. Universities are stranded with children. That is why almost 23 universities were going bankrupt because of the old model. Today, I challenge you, go and ask any vice chancellor the difference between the old model and the new model. Go and ask them. I'm not telling you to ask me. Go and ask them.